Hello guys, leo nimeamuka na furaha sana. Mungu achiliangi maneno yake ipotee hivi hivi ama time yake, let's say time yake ipotelee hivi hivi. So you remember the guys nikicomplain after wale wasee wamefanya nini, wamenikimbisha na sisi tukarudi na maboys tukaweza kuarrest wawili, na baada ya kuarrest wawili tukawapeleka ndani. Kuwapeleka ndani, baada ya siku chache tukapata nini, wameachiliwa. Nao juu waliachiliwa, unajua kawaida mnyonge hana haki, hakuna kitu tungedu juu isemekana hatuna evidence, hakuna venye tunaweza hukumu hao na tuna evidence kuwa walinyang'anya. Na inasemekana ule jamaa baada ya kushindwa kuweka password alikuja akaweka password ya simu yake yeye mwenyewe. So nilikuwa ninashangaa kwani huyu jamaa alikuwa anatupima pale, alikuwa ameshindwa kuweka password. Na wenye wanashindwa naongelea nini, there is a video iko pale online, kindly kwa hii channel tu, naomba watch hiyo video venye tulianza mwanzo mpaka mwisho, na kama wewe ni mgeni naomba pia ukaweza kusubscribe. So immediately after the arrest, hao watu walikuja wakaachiliwa, walikuwa two boys, by which tulishindwa kushika mmoja akatoroka kabisa, na tulikuwa tumemwambia polisi hao watu ni wakora, hawakusikia. Maybe waliona tu ni kama sijui ni pesa walipewa ama nini, but the reality is and the truth is walikuja wakaachiliwa. Nao jana nikiwa nimetulia tu jana usiku after mimi kutokea job, nikapokea picha ambazo ni picha ambazo siwezi waekea hapa, ya mmoja kati ya wale vijana amepigwa risasi, na kupigwa kwake risasi kupigwa tu, amepigwa risasi ya kichwa na akaiaga dunia. Nilikuwa nimeudhika pale mbeleni ni wakati polisi waliachilia huyu, lakini Mungu naye hakuruhusu iende vibaya. Mungu naye ameamua tu arudishe pale pale mahali ingefaa huyu mtu akue. So what happened, ndio huyu mtu akapigwa risasi. Inasemekana hivi, hao watu kuna mahali walienda kufanya robbery. Baada ya kufanya robbery, wakafaulu, wakaiba 87,000 na wakabeba simu 4 pamoja na kompyuta na baiskeli hizi mountain bike. So sidhani kama alikuwa peke yake, hizo vitu ni mingi. So baada ya hivyo wakaenda na wakaziuza. Kwenda kuziuza mwenyewe hakurush, sijui kazi ilikuwa za mtu mmoja, hakurush kutafutana nao. Yeye alipiga ripoti kwa polisi, na baada ya wiki moja wakashikwa. Walishikwa wakiwa vijana watatu. Na baada ya kushikwa, sasa sijui what really happened, but ripoti ilinipata ni huyo mmoja aliweza kuescape jela kwa cell. So polisi wamekuwa wakitafutana naye, wakitafutana naye, wakitafutana naye, but hawapati mahali amejificha. So imepatia polisi hard times, hard times manze kutafuta huyu jamaa. Huyu jamaa na mahali hey. Na kaa alikuwa amejificha pale pabaya na amesumbua polisi sana. So orders zilitoka, huyu jamaa juu anasumbua polisi, pale popote atapatikana ni kumalizwa. So plan ikakuwa mahali popote huyu mtu anapatikana ni kumalizwa. Akakuwa ni kama amewekewa wanted, na mtu atamuona ambie polisi atakuwa gifted. Hebu tutoke hapo kidogo niwarudishe nyuma.
Guys, mnakumbuka nikiwaambia if polisi watafeli kufanya kazi yao, itabidi sisi raia tumefanya sisi wenyewe. Na mimi nashinda nikirudia nikisema tena, polisi wakishindwa, raia tuko na uwezo mikononi mwetu. Mimi nilichukua maboys hapa nikawapeleka huko kwa msitu, tukaenda kujaribu kadri ya uwezo wetu. Polisi wakatufail. Baada ya kutufail wakaachilia mwenye tumearrest. Nao mimi hapo nikaona as if polisi wana take advantage, maybe kwa sababu tu kuacha tu kuwapea kitu kidogo ama nini, ama wale waliwapea pesa mzuri wakaachiliwa. But niliambia Mungu hiyo itapotelea bure. Na uzuri Mungu alisaidia, haikupotea bure. So mimi kwenda, mnakumbuka nikiwa live usiku nikienda kwa police post, naenda kucomplain kwa nini watu tulileta wameachiliwa. So waliachiliwa hiyo siku, hiyo usiku. Baada ya kuachiliwa, mimi kwenda polisi wakaniambia hakuna kesi ya kutosha, hakuna evidence ya kutosha kuwa hao walikuwa wameiba, na hakuna mtu so far ameripoti ameibiwa. So ikabidi waachiliwe. Na nasikia hata hawakukujiwa na mtu, sijui waliingiza aje police box, but wakaachiliwa. Now that sasa waliiba hizi zingine, hizi vitu zingine zenye zilisemekana, hiyo police post watasema nini? Hiyo police post yenye waliachilia na tulikuwa tumewashika watasema nini? What if mahali kesi ilikuwa inaamuliwa waone hii video yenye niliwashika hao nikawapeleka police post, watasema nini? Kwa sababu we tried, mimi na maboys wangu tukaarrest wawili tukawapeleka police post, but wakaachiliwa. What if hiyo video kuja onekana wa polisi ni kama walipewa hongo, watasema nini? So at some point polisi wanatukosea kukuja kuachilia watu kama kuna complaints by which haifai. So turudi kwa story yangu sasa. Mimi picha ambayo nilipokea ilinishangaza sana, hata kama bado nilibaki na furaha. Unajua mtu kama hawezi simamishwa kwa njia kama hiyo, huyu mtu inafaa tumuavoid by any means. So polisi walikuwa wamemwachilia, akaenda akafanya robbery, akashikwa, akawekwa cell, hata hakuwa amefikishwa kotini. Akawekwa cell, baada ya kuwekwa cell akatoroka. Baada ya kutoroka akawekewa wanted. Baada ya kuwekewa wanted amepatikana amepigwa risasi. Na si ati ni magaidi wamempiga risasi, ni polisi walimpiga risasi. Huyu ana deserve. Hebu imagine siku kwa hii video mliona walikuwa wameiba simu already, wanahangaisha watu. Na these people kuna kitu ficha ilikuwa between. Nao kuna huyu mmoja mwenye tulikuwa naye bado hajashikwa. Huyu bado hajapatikana. Huyo sijui alijificha aje, lakini bado polisi wajampata. Na aendelea kujificha tu hivyo juu polisi wakimpata pia yeye wembe ni ule ule. So kama anasikia ama kama ameona cha mwenzake amefanyiwa, it's better reform na aende mbali kabisa, kwa sababu msako bado hajaisha na msako ina direct mpaka hapo mahali alipo. So I was wondering historia ya huyu mwenye ampigwa risasi pale kwa kitabu ambacho huwa kinaandikwa mtu akizikwa itakuwa aje? Juu hata mtu mbaya huwa anashabikiwa akiwa mtu mzuri. Sasa huyu alikuwa anajulikana wanted na alikuwa anajulikana mkora, itakuwa aje? Atasema Mpendo alikuwa mtu mzuri, Mpendo alikuwa mtu mzuri. Hiyo ni aibu kwa wazazi, aibu kwa jamii. Hakuna mtu mwenye anaweza, yani ni aibu kubwa zaidi by the way. Hakuna mtu anaweza kuja pale akubalia na pastor tu alikuwa mtu mzuri na anajua vitendo zenyewe alikuwa anafanya. So dawa ya moto ni moto by the way. Na sasa hii ni njia mzuri huyu kijana amepatwa, na ni njia mzuri by the way, ni njia mzuri kabisa. Hata mimi na appreciate hiyo, ni njia mzuri ndio ikomesha wengine. So hii hata itauzia hao wengine uoga.
Sasa utaona kuna utulivu kwa mahali walikuwa wanafanya hiyo maneno yao, utaona kuna utulivu, hakuna mtu ataibiwa. Maybe wakuwa tu ni vichwa ngumu, lakini sasa kutakuwa na utulivu. So watu wa area najua wamefurahia, hata hiyo inafaa waweke sherehe. Vijana wadogo wanahangaisha watu kuhangaisha. Nyinyi mliona mpaka wamama kwa ile video yangu wa mama wazee, washosho wamebeba viondoo, wamefurahia sana ile siku tumearrest hawa watu. Wanawatishia maisha pia wao, wanawanyang'anya masimu na ni rika za mama zetu. So ilikuwa ni furaha kubwa sana wakati tuliwa arrest, lakini hata wao walifikiwa na habari tu wameachiliwa, wakufurahia hata kidogo. Sasa we are hoping for the best kwa huyu mwingine tena, haki itendeke hivyo hivyo. Hata akijaribu kwenda kuiba tena, wembe ni ule ule. Sasa hakuna ati cha oh, hapana. Mtu akipatikana ameiba, anawekwa ndani ama amenyang'anya mtu. Acha tuseme tusitumie kuiba. Once umenyang'anya mtu, wekwa ndani, mambo yako yaanze kuishia hapo hivyo. At least sasa watu wanaanza kutoka na uoga, ama majangili wanaenda wakiangushwa one by one, one by one, one by one mpaka wote wamalizwe. So at this point nashukuru sana polisi ambao walifanya hiyo kazi. Mungu azidi kuwabariki. Lakini imaanisha ati mission yetu tumecancel. Ile mission nilisema natafuta mavijana. Tuingie huko Saturday moja, siku ambayo hatuko kazi. Tutafute hao wengine pia tupelekee polisi waachilie tu, tuone kama wataachilia venye walioachilia. Hiyo lazima nitaifanya. Sijui kama ni Saturday ama gani, lakini siku inapata tu watu wa kutosha vizuri. Hiyo Saturday lazima tuende tutafutane na magaidi. Hatutaruhusu hiyo. Hatutaruhusu maneno ifanyike hapa mbaya mbaya. So there is a plan tuko nayo guys. Maboys natafuta wengi. Maboys wa nguvu, maboys hawezi yaangusha, hawezi kuacha kwa trouble. Unajua kuna unaweza chukua wengine wakimbia kuacha kwa trouble, ubaki hapo ukitandikwa peke yako. So inafaa wase wanajiaminia. Juu nasikia wase hata si watatu venye tulikuwa nafikiria, wako more than 8. So inafaa nikuwa na maboys kama wanne na tusipate wote mara moja, juu wanaweza tuvamia. Na information pia tupeana kwa polisi, ndio jambo lote mbaya lisije likafanyika. In case polisi waamue kutupea backup, it's okay, but tunataka tu tuache ripoti, si tunataka kufanya hivi na hivi, kujaribu kuarrest watu fulani. Wakileta fujo tutarespond na fujo, but wakitii sisi tutawafikisha police post bila fujo yote ile. So guys, that was all my message for today. Kindly bila kusahau, if you're new here, naomba usubscribe, like the video, pia leave a comment ikiwezekana.